La Mungu tunakosea. Na wachungaji nao kwa kukosa maarifa nao wanafuata vile vile taratibu zile zile za duniani wanazileta kanisani. Wakiona mtu kapaki gari wanamleta mbele. Wakiona mtu ana cheo kule duniani wanamleta mbele. Huku hana cheo. Huku anakaa chini kusikia neno. Apande ngazi kwa utumishi wake, akionekana mnyenyekevu atapanda, ataongoza wengine kwa unyenyekevu. Ukimleta vile alivyo, akija huku atakusumbua. Atataka kuongoza wewe vile anavyoongoza duniani. Maongozi ya Mungu ni tofauti. Sasa wachungaji wengine kwa sababu ya njaa na matatizo mengine wala hawalifuati neno, wao wanatazama kwa macho yao. Huyu ni nani? Njoo mbele. Kiongozi wa kina mama. Wao utaongoza vijana. Ataongoza vijana vipi? Atalala nao? Amen. Na ndio maana unakuta kwenye makasfeta wapi huko watu wanafanya uzinzi na uasherati. Kwenye wokovu watu wana boyfriend, wana girlfriend, wamo wanaendelea wanasema Bwana Yesu amekunipa. Kwenye wokovu hatuna girlfriend wala boyfriend. Ukiokoka vitu hivi unaachana navyo kabisa. Unabaki umesimama imara katika imani katika jina la Yesu. Na kwa sababu ya tabia hizi, unaona kwenye makanisa mengi ya kirokole leo yameharibika. Unamwona mtu anakuja unafikiri huyu ni mzungu amekuja kutoka nje, ana kitu cha ziada. Kaa naye mbali. Wamekwisha haribika muda mrefu. Hawakemei tena dhambi. Wanaingia tu wakati wote, hawana adabu, hawana nini. Yaani kila kitu kimeshaharibika. Watu kwenye makanisa huko wanalala na huyu, wanalala na yule, anaonekana huyu ni mwenzangu, wanaimba wote kwaya. Kwa hiyo wamezoea vile vitu, wakija kwenye kanisa kama hili wanataka wavilete. Ukiona hivi wanashangaa, hivi mnazuia? Na wewe ukija tu badala kuwafundisha unawapa uongozi. Watalala na wazee wa kanisa. Amen. Ni muhimu ukajifunza mchungaji, uhakikishe mtu anapanda kwa ngazi. Mungu aliyetufanya tuwe na ngazi kwenye gorofa. Unataka kwenda orofani, sharti upande nini? Moja hadi unataka kuwa mbele, hakuna shida. Unaweza kuwa mzee wa kanisa na gari lako na uofisa wako, lakini upande ngazi zile za kanisa zinazowekwa. Tunapozungumza ngazi sio za simenti. Tunazungumza ngazi za unyenyekevu. Tukuone unawahi asubuhi, tukuone una deki huku, una cheo kikubwa huku, tunakuona unaomba, tunasema huyu akiongoza wengine ataongoza kwa mfano. Lakini umekuja umeweka mikono mfukoni, umeweka mikono mfukoni, unataka ni watu wakusalimie, habari gani? Ah, nzuri. Habari gani? Nzuri. Unajua huyu bado akae kwenye ngazi ya kwanza. Asitoke hapo. Amen. Kwa shida, kwa shida, na wengi wanapanda taratibu sana. Kwa shida, kwa shida atapanda ngazi ya pili, akae hapo. Mwaka unaisha ya tatu, akae hapo. Mwaka unaisha wa nne, akae hapo. Mwisho atapiga hatua, mwisho utamkuta juu kabisa kwenye. Lakini ukimtoa kule chini moja kwa moja ukamleta mbele huko, anaharibika. Akikaa mbele pale anaanza kuchati. Katikati ya watu, haoni kwamba hapa nitawakosesha, anachat. Tete tete. Hajui utaratibu wote wa kanisa, ameanza kuchati. Mara ametoka nje, ameleta birika la chai na kikombe yuko hapo mbele. Sema nimesikia njaa. Wakati angeweza kuningia huko. Lakini vile vitu ametoka navyo yao ni ajabu. Wewe sasa inabidi umpange taratibu kwa ngazi kwa ngazi kwa ngazi, atakuwa chombo kizuri baadaye, sio sasa. Amen. Tukiona tu mtu amekuja mpaki gari mbele, watatuharibia kanisa. Ah, dada una sauti nzuri, njoo tu tuimbishie, atakuharibia kanisa. Kaka una hiki na kile, njoo tuimbishie, atakuharibia kanisa. Kaa chini kwanza umpime tabia na mwenendo wake, alafu mpe nafasi baadaye. Sema amen kanisa. Upande kwa ngazi. Amen.